Kutokea visiwani Zanzibar, safari hadi ya kuingia jiji la Dar es Salaam, aliwasili siku ya jana, lakini hii leo tumepata fursa ya kumtembelea ofisini kwake mara baada ya pilikapilika za fainali ya shirikisho barani Afrika mkondo wa pili kumalizika katika uwanja wa New Amaan Complex. Haikuwa riziki kwa upande wa Simba Sports, hivyo ikawa neema zaidi kwa RS Berkane. Limeondoka, limerudi kwenye ardhi ya Morocco. Matumaini yalikuwa hapa nyumbani, lakini imekuwa ngumu zaidi. Mikoi Kisugu, hali yako iko vipi my brother?
Mimi niko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama walivyosema, tuko katika maeneo ya kujidai kwenye pilika pilika za mtu mweusi. Tumeingia hapa ofisini kwa ajili ya kutafuta riziki, na unajua muda mrefu nilikuwa nje ya ofisi, safari zilikuwa ndefu tokea Morocco, Morocco Dar es Salaam, Dar es Salaam Zanzibar. Basi pilika pilika mpaka hatimaye tumekwenda kumaliza kombe la shirikisho barani Afrika, na wenzetu Berkane wamewin kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Kikubwa tu wapongeze, lakini kimsingi kiujumla niseme tu hali zangu ziko vizuri, niko sawa sawa, na kama ulivyoona niko saizi ofisini. Kikubwa wale ambao wanahitaji kunituma basi waje nitume, kwa sababu tunashughulika na mambo ya caring and forwarding. Waje hapa maeneo ya Mkuruma waulize ofisini kwetu hapa Miseko, watatupata ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri na kwenda sawa sawa.
Wakati ukisubiri watu wakuagize, kuna maagizo pia ulitoa, na mara baada ya game tu kumalizika, aliyekuwa akitrendi mitandaoni ni Mikoi Kisugu na lile kombe la mchongo ambalo lilikuwa limeandikwa tunabeba. Uliishia kulibebea pale. Uliipokeaje kwanza hiyo kuona Kisugu ndio mtu anaye trend na lile kombe na kambuli hapa tupu, licha ya mbwembwe nyingi alizozifanya kwenye hamasa?
Ya kwanza nimesikia furaha sana na nimepata faraja sana kuona kwamba kile kitu ambacho nilichokibuni kimekuwa ni historia kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwangu nimepata faraja na kwenye haya mashindano si kwa sababu tu ya kombe kutendi, lakini nimefurahi watu nimezungumziwa katika bara zima la Afrika. Nafikiri kwamba kile ambacho nachofanya Morocco kila mmoja amekiona.
Amekiona.
Baadhi ya waandishi wengine ile clip wamechukua kutoka kwa watu ambao wako nje ya nchi, kwa maana kwamba wengine wako Morocco, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Oman, wengine wako South Africa. Hii inaona kwamba namna ambavyo vile vitu ambavyo vya ubunifu ninavyojaribu kuvibuni watu wanavipokea. Aidha kuna watu wengine wanavipokea kiuasilia na kuna watu wengine wanapokea si uasilia, lakini yote kwa yote kuna dhamira ndani yangu ile ambayo niliyoitengeneza inakwenda kukamilika. Leo watu wengi wanajiuliza kwamba Kisugu alifikiria nini. Kwanza lile kombe nilikuwa natembea nayo katika hamasa. Dhamira ni kubwa kufanya hamasa ni kuendelea kuwahamasisha wanasimba ili kwenda kuishuhudia timu yetu na kuendelea kutoa support juu ya timu yetu. Ni jambo ambalo tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu uwanja wa Amaan Complex ulikuwa full house. Kwa hiyo yote kwa yote, kikubwa ambacho na kisema nakipokea kwa namna ambavyo watu walivyopokea. Watu ambao wengine focus yao wanasema kwamba huyu bwana hajitambui, nimekipokea. Na kuna watu wengine wanasema huyu bwana alikuwa anafanya hamasa katika lengo zuri la klabu yake, nimepokea. Kwa sababu kwenye football inahitaji ubunifu ili kuleta ladha kwenye mpira. Leo hii Jafet, naamini kwamba wewe ni mwandishi wa habari wa michezo, unafuatilia sana hizi mechi. Kile ambacho nilichokifanya mimi kwetu Tanzania kimeonekana tu ni kitu kipya, lakini kwenye Ulaya naamini kwamba vitu vile mara nyingi vinatokea.
Kisugu, baada ya hapo game kumalizika, zilikuwepo taarifa na tetesi ambazo zinasadikika kwamba mashabiki wa Young Africans walipigwa katika mchezo na baadhi yao kuzuiliwa kuingia kushuhudia mechi ya fainali mkondo wa pili. Niliona kwenye ukurasa wako wa Instagram ulidai kwamba ukweli utauweka. Ni ukweli upi ambao wewe unao, pengine uliushuhudia na ulishuhudia kweli mashabiki wa Young Africans wakinyanyaswa kuingia uwanjani?
Kwanza mimi nalaani watu wote ambao wanaosema kwamba mashabiki wa Yanga wamenyanyaswa. Nalaani na nakemea sana hiyo vitendo. Na kuna watu Jafet wako kwa ajili ya propaganda kwenda kuharibu taswira ya football yetu Tanzania. Kilichokuwa kinatokea katika uwanja wa New Amaan si mashabiki kupigwa, walikuwa wanapewa maelekezo katika kile ambacho klabu walichotoa nini maelekezo. Unajua, nitoe mfano, ambao na imani utakuwa mzuri zaidi. Leo hii watu wengi sana wanafanya maharusi kwa maana ya masherehe. Kwenye maharusi na masherehe kuna utaratibu mwenye sherehe anafanyaje? Anauweka. Utaratibu upi? Anasema kabisa kwenye sherehe hii, kwenye send off tutavaa nguo za blue,
Mtenda mkiwa mmevaa.
sio? Kwenye shughuli hii kanisani tutavaa nguo nyeupe, sio?
Lakini haimaanishi asiyekuwa na nguo nyeupe asiende uwanjani.
Maana yake kinachohitajika ni kufuata masharti ya yule ambaye mwenye shughuli yake aliyoyaweka. Kikubwa Simba tulichokuwa tunakifanya na mimi mwenyewe nimekifanya na ushahidi ninao. Baada ya kumwona mtu amevaa nguo tofauti, nikamwambia tangazo letu umelisikia? Akasema nimelisikia, lakini nafasi ya hiyo nguo mimi nilikuwa sina. Je, uko tayari kuvaa? Niko tayari kuvaa. Nimetoa shilingi 15,000, nimemnunulia jezi ya Simba Sports, amevaa, amekwenda kuifanya.
Huyo mtu alikuwa wa Simba wa Yanga.
Wanga.
Yaani wewe umemvalisha mtu wa Yanga jezi.
Yes, na ushahidi upo bila ya bughudha yoyote. Lakini ingekuwa kweli kwamba watu wamefanywa visa na kupigwa, Last born hajulikani, hakuingia mpirani,
Anajulikana. Alikuwepo uwanjani.
aliguswa. Waache propaganda,
Kwa hiyo haya maneno ya kutengenezwa.
ni propaganda wameamua kutoa. Mimi nina ushahidi. Yuko mtu ametoka amepata ajali ya bodaboda Mwanza, wao wamechukua ile picha wanaitendisha, wanasema kapigwa na Simba. Sio sawa, alikuwa Zanzibar.
Kwamba lile tukio halikuwa Zanzibar. Lile tukio limetokea Mwanza.
Na kama kuna mwana Yanga yote anaweza kubisha, aje ofisini kwangu hapa Mkuruma nimpe ushahidi kwamba hili tukio limetokea dereva wa bodaboda Mwanza.
Sio Zanzibar.
Waache unafiki, waache fitna, waache propaganda ambazo hazijengi. Lazima kuna muda tutengeneze vitu ambavyo vitakuwa na maslahi mapana ya soka letu na kwa maslahi mapana ya taifa hili. Kuna mambo kwenye mpira kwenye nchi yalitokea, yalingeweza kwenda kutia doa taifa. Dar es Salaam Young Africans anacheza na Coastal Union ya Tanga. Mimi nilikuwepo na nimeshuhudia lile tukio Arusha.
Kule Arusha.
Lakini kwa sababu tumejua hili, tukisema tunakwenda kutia doa kwenye mpira wetu, tunakwenda kulitia doa taifa, watu waliamua kukaa kimya, wasichokoze, tutasema na video tunazo.
Waliwazuia watu wa Simba Sports au unafufua makaburi kwa sababu mmewazuia wao kuingia uwanja wa New Amaan Complex?
Ziko kesi wamefanya za jinai hawa, ushahidi upo.
Zipi hizo? Jina ipi waliwahi kuifanya watu wa Young Africa?
Guys, tuache tutengeneze mpira, tubaki kwenye utani wa jadi, tusije mahala kutengeneza principle tukajiondoa utani wa jadi tukapeleka kwenye uadui.
Na nani anatengeneza watu?
Maana yake picha hii leo unaichukua kutoka Mwanza, alafu unaandika mashabiki wa Simba wamefanyaje? Wamempiga huyu mtu. Yawezekana mtu huyu ndugu zake anakaa majirani na watu wa Simba, akaleta tafakuri akasema watu wa Simba wabaya wametupigia ndugu zetu, wanafanyaje?
Watalipa kisasi.
Maana yake unakwenda kumsababisha mtu kupiga kisasi aliyakuwa mtu amepata ajali ya bodaboda Mwanza. It's not fair, Jafet.
Dhamira ya hizo propaganda wewe unadhani ni nini kama si kweli lile ambalo linazungumzwa, au unajitahidi kuficha ukweli?
Mimi naamini ni kuchafua klabu ya Simba. Lakini bahati nzuri Simba ni watu ambao wenye busara na hekima. Tunajua kinachoendelea ni nini. Naogopa sana moja katika alama tatu za mnafiki, moja kuto kusema ukweli. Na maneno yake mara nyingi huyu mtu anakuwa hayaaminiki. Hawa kila siku anabadili, ukitaka kuwajua kila siku anabadili maneno. Nyie hamuogopi, wamesema wao. Gusa achia, wamesema wao. Hatuchezi, wamesema leo wao. Leo wamehama, wamebakia na propaganda za ajabu. Jafet, klabu ya Simba iliandaa utaratibu katika uwanja wa New Amaan Complex. Moja ya utaratibu tuliweka jukwaa la wageni wote, kwa maana kwa Marekani wakae kwenye hilo jukwaa. Na ndicho kitu ambacho uwanjani kilichokuwa kinafanyaje? Kinafanyika. Akionekana mtu amevaa jezi ya Berkane, anaambiwa eneo la Berkane lile kule, ananyanyuliwa, anakwenda salama, anakwenda kuishangilia Berkane.
Kwa utaratibu maalum,
Utaratibu maalum.
si kumghasigasi.
Hayupo mtu aliyogasiwa na kupigwa. Wache cheze mpira, wakae watupongeze, tumekwenda kuitetea nchi Jafet.
Wamelipokea.
Leo hii katika nchi 54 katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, kwenye vilabu Ya 810 kwenye mashindano ya shirikisho. Mtu aliyeshika nafasi ya pili anatoka kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao wamo.
Kisugu, yapo mengi ambayo Kisugu yapo mengi.
Tulia Jafet, Jafet usitoke, ngoja, no.
Nipe nafasi ya kuuliza.
Niache hapo kwanza Jafet, nitiririke, mbona nizuia?
Yaani maswali ni mengi.
Au anakugusa,
Maswali ni mengi.
utauliza. Jafet, leo hii mtoto wako amekwenda darasani, anasoma, wanafunzi wako 50, mtoto wako anakuja na ripoti amechukua nafasi ya pili katika wanafunzi 50. Ameferi, amefanikiwa.
Lazima umpe pongezi.
Kama atatokea jirani atapiga kelele kumzomea mtoto wako, hali ya kuwa mtoto wake jirani kwenye mtihani alikuwepo, amerudi na zero, jirani huyu unamwonaje?
Huyo mchawi.
Sema hana akili timamu. Jafet, akili zingekuwa bidhaa, akili zingekuwa bidhaa, kwa maana zingekuwa zinauzwa dukani, wallahi ningekwenda kuzinunua, ningeenda kumuongezea Ally Kamwe kichwani.
Ungewauzia kina nani? Ungewauzia kina nani? Yaani kwamba Ally Kamwe ana upungufu. Ndio tunachokusudia au ni nini dhamira yako? Ally Kamwe ameonyesha ukomavu kwa waasa watu wa Young Africans wasilipe kisasi.
Wameandaa sherehe leo, wanakusanyika mafrendi wa Barakani, wanakwenda Zanzibar.
Wanaenda Zanzibar. Kwa dhumuni lipi?
Eti yule mzee wangu anavaa. Unajua yule jamaa mimi zamani nilikuwa nikimuona naona huyu jamaa kama huyu msomi sijui, kumbe ndio wale kina Madu Youth.
Kitenge.
Yule maokoto ndio hamna chochote, maskini ya Mungu.
Mzee wa watu anapiga miwani, suti safi.
We mtu wa pili mashindano ya shirikisho barani Afrika, wa pili blaza. Hivi unajua namba 2 ukubwa wake
Kwani Yanga wao hawajawahi kuwa nafasi ya pili?
wa patents wakati
Imepita. Past tense. Tupo kwenye present sasa.
wanazungumzia nyakati. Alafu sisi tumecheza na nani?
Rais Berkane wao walicheza
Mwenye Barakani ni nani?
makamu wa rais.
Anayemiliki. Ndio timu tuliocheza sisi na makamu wa rais wa CAF.
Lakini wao hawakucheza na timu ya makamu wa rais na bado walishika nafasi ya pili. Tofauti ni nini?
Tofauti nenda kaangalia zile mechi kazite kazione.
Zimekuwa na nini? Changamoto ni nini?
Dakika 50 watu wamevamia vyumba, wanamwambia bwana nenda kampe Kagoma kadi.
Hivi ndio ilikuwa lengo hilo.
Dakika 50 Kagoma anachukua kadi, watu walitisha nguvu. Lakini wapongeze sana wachezaji wa Simba. Kiukweli nawapongeza kwa dhati, wamepambana. Hayupo mwanadamu mwenye akili timamu. Yawezekana kuna mtu anaongea kwa sababu tu ya mdomo, lakini kwenye nafsi yake anakiri kwamba ubora wa Simba. Na ukitaka kugundua ubora wa Simba Jafet, jipe muda, fanya research sahihi. Afrika nzima timu pekee iliyofanya marekebisho makubwa kwenye registration ni Simba Sports. Mwanzoni wa msimu tumefanya usajili wa wachezaji 13 wapya Jafet. Technical bench lipya Jafet. Na ndio maana baadhi ya waandishi walipa asilimia ndogo Simba kwa sababu namna ambavyo mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye klabu. Jafet, Simba tumefanikiwa. Shirikisho barani Afrika. Afrika timu iliyopewa jina mwaka robo ni sisi Jafet. Lakini target ya mwaka huu na malengo yetu tukasema tumechoka kukua mwaka robo, tukapambana tukaenda nusu finali. Maana yake tulipofika nusu, malengo ya Simba ilianza kufanikiwa pale.
Kaongeza hatua moja mbele.
Tukaongeza hatua moja mbele, tukaongeza hatua nyingine. Sisi wana Simba tumefarajika kuona namna ambavyo hatua tulopiga kubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Na kubwa malengo yetu Jafet yamefanikiwa. Tumefanikiwa kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Tumefanikiwa kwenye ligi ya NBC aliyakuwa hata kombe bado tumefanyaje? Hatujachukua. Kwa sababu target yetu kwenye ligi ya ndani Jafet, kuhakikisha kwamba tunarudi Champion League. Leo hii kwa namna yoyote itakavyokuwa Simba mwakani anakwenda Champion League.
Kisugu, umezungumza mengi lakini mlilipokeaje mara baada ya kutazama pale jukwaa kuu namuona Motsepe makamu wa rais wa Kafu, namtazama Hussein Ali Mwinyi rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, lakini mwenyekiti wa vilabu barani Afrika humuoni pale. Pengine mliipokeaje kutokumuona kiongozi mkubwa mwenye nyadhifa kubwa pale CAF, hamkumuona uwanjani? Imewa disappoint kwa namna moja au nyingine?
Kwanza Jafet, niseme tu ukweli. Kwa haraka niliposikia Simba anakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika Zanzibar, nilikuwa naishi katika maisha ya kiushabiki sana, lakini asilimia kubwa nilikuwa siamini
Yaani ulikuwa uamini kama litatokea?
kama kweli ni fainali. Lakini nilipofika uwanjani kuna matukio mawili pale au matatu yaliyofanyika, nikaamini kwamba leo tuko fainali ya shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Moja, kabla ya mechi ilitolewa kombe la ubingwa wa shirikisho barani Afrika
Kombe jipya.
jipya, nikawekwa pale,
Kamshuhudia mwali yule
nikaona hakika hii ndio fainali halisi ya shirikisho barani Afrika.
kulitazama lile kombe.
Lakini wakati natazama ile kombe liko chini, kunyanyua hivi macho nikamuona mwenye mpira wake kwenye bara la Afrika anaongoza nchi 54.
Motsepe
Pembezoni yake nikamuona rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
ya Zanzibar.
Nikasema hii leo ni fainali kweli. Lakini ya tatu, nimeshuhudia wenye mpira wao, wajumbe wa kamati ya shirikisho la soka barani Afrika wakiongozwa na mheshimiwa rais wa shirikisho la soka la Tanzania Wallace Karia. Hao ndio wenye mpira wao. Maana yake hao wengine waliowataja maeneo yale wanakuwa waalikwa. Kwa hiyo kama ukualikwa, maana yake kuonekana wewe muhimu wako, wale waalikwa ndio watu wenye muhimu, ndio maana.
Mwenyekiti wa vilabu wasio na umuhimu.
Yes. Na ndio maana kualikwa.
Mwenyekiti wa vilabu barani
Mashindano yale ya kafu ya fainali, kila unamuona amekuja pale, maana yake amepata mwaliko. Na ndio maana kuna beji maalum zinatolewa, hata nyinyi waandishi mlialikwa. Kweli sio kweli?
sahihi
Mkapewa vitambulisho maalum.
vya kuingia kwenye mchezo,
Mtu ambaye hukumuona pale, maana yake hakuwa muhimu wa kufika katika yale maeneo.
kwenye mechi kama ile,
Kwa hiyo unaomuulizia mwenyekiti wa vilabu hakuonekana umuhimu wake kwenye fainali.
hata nia hamkuona umuhimu wa rais.
Hata ni sisi ya nini? Wenye mpira wao wapo. Nani tunamtafuta mwingine?
Yaani leo mzee Mguto usione umuhimu wake kweli?
Naam?
Mzee Mguto usione umuhimu wake?
Unamjua mwenye mzee Mguto ni nani?
Namjua yule, ndo mwenyekiti bodi ya ligi.
Ni nani? Sawa, huyu unamtaja
Huyu ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
mwenyekiti wa vilabu bara la Afrika.
Barani Afrika.
Mpira pale ulikuwa wa nani?
Ule mpira wa kafu
Ndio amefika rais wa kafu. Mwenye mpira wake.
sasa, kama yeye anasimamia hizo nchi 54, ngoja Kisugu tena
Shehe, jawabu linabaki liko pale pale. Hakuonekana umuhimu wake na ndio maana hakualikwa. Kwa sababu pale kama ukualikwa tu ukija, matokeo yake utaishia kusimama pale, zinakwenda kwa hesabu. Mjumbe wa kamati ya utendaji Wallace Karia yupo. Kiti chake kinachukua karatasi kinaandikwa, kinabandikwa.
kwamba asingevalisha watu medali,
Wewe nani anamtambua?
Kafu inamtambua,
Walimwalika.
pengine ameomba udhu.
Hivi unajua kati ya wewe na mwenyekiti wa vilabu wewe una umuhimu mkubwa. Wewe ulikuwepo kuwepo?
Yaani mimi na injinia Hersi, mimi sawa, mimi nilipata kitambulisho, nilipata.
Ulialikwa kwa ngoja, ulialikwa kualikwa? Free pass ulipata ukupata? Jafet, jishukuru wewe unatambulika.
Rais mimi kanizidi mbali, rais wa vilabu.
Kama kakuzidi mbali alikuwepo kwenye sherehe?
Alafu kumradhi pale nilisema mwenyekiti, rais wa vilabu barani Afrika,
Kwenye sherehe alikuwepo? Kwenye sherehe alikuwepo? Kwenye sherehe alikuwepo?
rais wa Young Africans.
Kwenye sherehe alikuwepo? Kwenye sherehe unakwenda au unaalikwa?
Akwe pale unaalikwa.
Hakualikwa yeye kwa sababu umuhimu wake haukuonekana.
Waliokuwa wanatoa mwaliko ni akina nani? Tuanzie hapo, Simba Sports au Kafu wenyewe?
Kafu wenyewe kafu.
Ni Kafu wenyewe.
Kafu wenyewe.
Nikajua basi mmewakunjia, unajua.
Hata nyinyi waandishi wa habari, hata nyinyi waandishi wa habari amekualika nani? Sio kafu katika website yao. Mimi niliingia.
Ni Kafu, unatuma maombi pale.
Nimeona katika website wale unatuma maombi, unaambiwa njoo, share kualikwa.
Okay. Inawezekana kutuma maombi.
Hakualikwa kabisa. Nani anamtambua bwana wewe, acha mambo yako.
Wewe umtambue
Mimi namtambua kama engineer.
mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, rais wa Young Africans.
Mimi namtambua mheshimiwa. Nikupe siri, mheshimiwa, ukivuka maji ndio yeye.
Hapa Kigamboni.
Yeye ndio tunamtambua kwa staili hiyo, lakini sio huku.
Mambo yameanza kuchemka.
Yes. Yaliyomo yamo.
Tutarajie mambo.
Inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe aendelee kumpa afya njema. Kule anatambulika lakini huko hapana.
Limemalizika la kafu, mmetoka sasa kwenye hiyo michuano mkiwa nafasi ya pili, medali tayari mpo nazo mkononi. Unadhani zinawapa nguvu gani ya kuhamishia ligi kuu soka Tanzania bara na FA ya CRDB? Unaona inawapa hali morali ya kiasi gani?
Ya, mimi nafikiri kwamba inakuja kutoa morali ya hali ya juu kabisa kwa wachezaji wetu na inakuja kuwapa spirit ya kupambana ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanikiwa zaidi. Naamini kwamba medali tulizopata itakuwa chachu ya kutupelekea kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya mwakani. Spirit ya kupambana nafikiri itaongezeka ili kuona kwa namna moja au nyingine tunakwenda kufanikiwa. Lakini Jafet, lazima niwaambie wana Simba wameni surprise sana kwa namna ambavyo wametoa support kwa timu yao, kwa namna ambavyo wamepokea yale matokeo. Lakini yote kwa yote haitakiwi kwamba kurejea nyuma, tunatakiwa kuongeza mashambulizi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri mwakani kwenye Champions League.
Mambo yako KMC, mambo yatakuwa burudani.
Mambo kwa vizuri. Tunakwenda kupambana kwenda kuchukua point tatu dhidi ya Toto la Yanga. Toto la Yanga leo.
Singida
Yes, Toto la Yanga.
ameshakuwa ni mtoto wa Young Africans.
Toto la Yanga shehe. Na yuko mchezaji tayari kashatolewa Singida, muda wote anatangazwa kasajiliwa Yanga, anasubiri mechi ya kesho tu ipi. Yule mchezaji sio namuita Soa, sio namuita Zoa, sio
Jonathan Sowah.
Tayari ameshamaliza naye.
Mambo yameiva.
Nasema kesho naenda kumtangaza baada ya mechi tu namtangaza kasajiliwa Yanga.
Kwa hiyo kesho ni mechi ya Simba Sports kwa mtoto wa Yanga.
Kwa mtoto wa Yanga.
Mzazi ambaye ni nani sasa? Maana tunaona tu mtoto.
Na au mheshimiwa mmoja yupo.
Mzazi ni nani? Ndo mzazi. Mambo yako vizuri sana.
Mjumbe wa bodi ya Dar es Salaam Young Africa, pia
Bodi ya wadhamini, si ndio?
ndo mlezi wa Singida United. DB ya DZ ya Wazalamu wanasema.
Dibia dizia. Maana yake kwa Kiswahili.
Watafute Wazalamu watakuwekea sawa jambo lao.
Sasa wewe ndo Mzaramo nilionaye hapa. Kidela Mwali.
Nenda kwa Sande Haji Manara, mwambie DB.
Anieleze vizuri.
Mwambie aje leo saa 10 nitakuwa nyumbani, aje kutimiza ahadi yake kunichapa viboko. Aje.
Yaani atoke hapa aje nyumbani kwako kule.
Aje.
Haiwezekani. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante sana, nami nishukuru Jafet, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kikweli niseme imekuwa mchango mkubwa sana juu ya klabu yetu. Natoa support, nawapa watu taarifa juu ya klabu yetu, natoa taarifa kwa ajili ya michezo. Lakini najua yote kwa yote mko kwenye nia dhamira ya kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naonyesha kwa namna ambavyo mnavyounga mkono na kusupport klabu ya Simba. Kikubwa nichukue nafasi hii niwaombee sana waandishi wa habari afya njema, maisha marefu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia nyinyi na familia yenu ili muende kutekeleza kufanya kazi yenu vile ambavyo paswa.
Napaswa. Shukran sana Kisugu.
Asante sana.
Asalamu alaykum.